Naomba tu usije ukanifunua alafu baadaye ukaniacha. Utakuwa umenitia doa kwenye maisha yangu yote, alafu utanifanya nikuchukie. Mimi nimekubali kufanya hivi kwa sababu nakupenda sana.
Nina mapenzi ya kweli kwako. Sitokuja kufanya jambo ambalo litaenda kinyume na makubaliano yetu. Na hii yote sababu nakupenda sana.
Kumbe ndio uko na date na mara yako. Si ndio? Sio? Ah, usinishike, usinishike, usinishike. Tena usinishike.
Cha usiku sio kafanya vitu vya kijinga, unasikia?
Nifanye kitu yaani huyu atoke.
Cha usiku nitakuzingua, unasikia?
Wewe.
Hebu
Tulia. Ngoja kwanza.
cha usiku ndakubutua.
We!
Hebu tulia kwa cha usiku ndakuzingua.
Huyu atoke. Huyu atoke.
Atoki kwenda wapi?
Atoke. Na video ninazo tayari.
Atatoka tu. Cha usiku unafanya kitu gani sasa?
Niache. Nafanya kitu gani nini?
Nikuache nini?
Subiri.
Hasa kitu unachokifanya ukiona kizuri.
Ngoja. Wewe unajifanya muuni wewe. Wewe nikuchukue vipi?
Cha usiku.
Ah, wewe tulia. Tulia.
Afu cha usiku wewe.
Niache. Nini?
Usije ukafanya vitu vya kijinga.
Nini? Niache. Nini? Nini?
Ba Mwanaeli, mbona haraka haraka vipi wapi?
Kuna vitu naenda kuweka sawa kwa sababu ya maandalizi ya kesho kuhusiana na swala zima ya pamvu ya Mwanaeli.
Unajua mume wangu, mimi kuna kitu sikielewi. Kwani haya mambo mbona yanafanyika juu juu bila kuambiwa mimi chochote? Eh? Kwani unafanya hivi uniambii chochote, unishirikishi chochote, unapanga tu mpaka saizi unatoka uniagi, au kwa sababu mimi sio mamake mzazi Mwanaeli?
Kikweli naomba tu niwie radhi mimi mke wangu. Hapo ni kweli nimeteleza. Mimi nilijua labda mmekaa wanawake mkajadili na mkalielewa hili swala. Kesho kuna watu wanakuja. Kwa hiyo leo nakwenda kuweka sawa mazingira ya vitu ili tuweze kusherehesha hiyo pamvu kesho, mke wangu.
Haya, ona, kumbe hadi watu wenyewe wanatakiwa waje kesho. Mimi sijui chochote na unaondoka kama hivi.
Ndio maana nasema nisamee mimi mke wangu, sijali. Kwa sababu tuliposoma barua ya Mwanaeli tumerudisha majibu. Sasa kesho nahisi wanakuja katika mfumo wa kufunga pamvu. Sasa ili tufunge pamvu kuna vitu lazima uviweke sawa ili pamvu ile inoge. Kwa hiyo niwie radhi kwa kuchelewa kukupa hii taarifa. Na mimi nafikiri mambo mengine tutaongea tu nikirudi, kwa sababu narudi mke wangu.
Yamenizidi matukio, misamaki maji mchikavu siwezi, kila liposema ndio nikaongeza mbwembwe, ni ufundi wa mapenzi. Sema furaha kuniona niko sawa, zawadi lopewa mimi kwa wenzangu ukaigawa.
Mjomba, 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 mjomba. Mjomba vipi?
Nyumba kwema.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu sana mjomba wangu.
Asante sana.
Nikusaidie.
Rudi kwa huko huko huko.
Eh.
Zamani ilikuwa huko. Haikuwa hapa.
Ndio.
Sasa wale watu wanajenga nauliza mnaenda wapi?
Tunaelekea hivi mjomba eh. Vipi lakini nyumbani? Salama. Karibu sana bwana. Karibu sana mjomba.
Ah bwana.
Mm.
Kuja kuchelewesha bure.
Eh.
Kuna vitu vingine wanakaa wanasema watu kama vitu vinawashinda. Mbona mnasema kwa sababu utakuja kuwapoteza watu. Watu wanakaa wanazungumza na nyinyi, nyinyi una usafiri wewe huyu.
Eh, mjomba mimi.
Huyu wewe.
Eh.
Si?
Karibu bwana.
Wewe huyu.
Eh.
We.
Eh. Eh. Sawa.
Maisha umeyapatia. Haya maisha umeyapatia.
Kawaida mjomba, tunashukuru Mungu.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Hiki kidogo tulichokuwa nacho mjomba.
Unajua ni jambo zuri sana alilofikia mwanetu ya kupata mchumba na kututambulisha, lakini mimi siku ya pambo siwezi kufika, nitakuja siku ya ndoa.
Ala.
Sema furaha kuniona niko sawa, zawadi lopewa mimi kwa wenzangu ukaigawa.
Sasa kwa nini wewe usiwepo siku ya pamvu?
Unajua wewe ni mtu muhimu sana siku ya pamvu. Eh? Mimi najua wewe unachofia ni kutokana na masuala ya mke wangu, lakini yule ni mke wangu tu, na wewe ndiyo mzazi halali wa binti yetu. Na isitoshe siku ya pamvu anakuja mkwe na watu wengine, kwa hiyo ni siku muhimu ya sisi kufahamiana. Yaani wewe unataka kuniambia kwamba siku ya harusi tuanze kukutambulisha mkwe? Hiyo si aibu hiyo eh? Nyamkumba, nikuombe kesho uje. Siku ya pamvu ni muhimu, ni bora ukose siku ya harusi, sio siku ya pamvu. Umenielewa?
Sawa, haina shida.
Ah, nashukuru.
Kwa hiyo hata ukae hata kidogo.
Yamenizidi matukio, misamaki maji mchikavu siwezi. Kila liposema ndio, nikaongeza mbwembwe, ni ufundi wa mapenzi.
Cha usiku. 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 Cha usiku.
Yamenizidi matukio, misamaki maji mchikavu siwezi. Kila liposema ndio, nikaongeza mbwembwe, ni ufundi wa mapenzi. Sema furaha kuniona niko sawa sawa, dilopewa mimi kwa wenzangu ukaigawa. Sindo mesusa simu nipokelei, muoga kunguru sipepei, kaninyima uhuru siongei, ananiona zoba.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Nishalia sana moyoni, mwili vidonda, kwa kudanganywa utamu wa embe uvyonza. Moyo wangu wauishi visa nikiona picha, natamani hata tuonge, wallahi siwezi kuficha nikisikia jina lako. So siri moyo nasonona kote kumganda, misiri siafu sikula vilivyonona, azi yangu mchicha mnavu, sili silali na konda, yote sababu yake anitonesha donda, nikihisi hata sauti yake.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Oh, ameniacha njia panda na tapatapa, moyo pengwa sibe kilaka, amani ya mapenzi yangu imepotea. Ah, kifungo kisicho huru, ukantoza ushuru, nipo kwenye kiza na ngoja nuru. Nishalia sana moyoni, mwili vidonda.
Nini hapa?
Mimi nimekuja hapa nimekufuata wewe. Sawa bwana? Na usione hivi. Mimi nimepiga windo akili yangu, nishajua sababu gani ilofanya wewe ukanikataa mimi. Mimi nishajua kila kitu. Na nipo vizuri mwenzio. Nakwambia kabisa, mimi nipo vizuri.
Cheketu tafadhali sana. Naomba usiniharibie windo langu. Mimi niko hapa natega ng'ombe hapa. Naomba usiniharibie kabisa windo langu. Tafadhali.
Sasa hizo mingo zako hizo unazotega, si ndio mimi nimenasa? Au nioni kabisa hapa nimenasa tajiri pedeshi. Eh?
Sasa wewe umenasa una nini hasa cha maana?
We nisikilize wewe nani Chanaiti. Sikia, mimi leo nina hela. Sawa. Nina pesa. Mimi mtamu, mimi mchalo. Sijui unanielewa? Eh? Ndio maana nimekufuata. Ah, mimi nataka kulala na wewe leo hii. Wewe. Nataka kulala na wewe. Unasemaje?
Nisikilize, mimi sichagui sibagui, atakayenizika simjui. Sawa, siangalii sura wala tabia. Kama unataka kulala na mimi mpaka asubuhi ni shilingi 20,000. Na sio 20,000, unanunulia bia, unanunulia chakula, unanipa na hela ya supu asubuhi. Hiyo 20,000 inakuwa pembeni, au si haina hivyo vitu vingine. Sawa, upo.
Asa umekaa wewe unanizungusha kumbe hela yenyewe 20,000 tu. Na hivyo wewe cha usiku. Sikia. Pesa ipo. Nakupa pesa hii. Kabisa. Ili usinione mimi mgaigai kuwa hii 30,000.
Haya ndo maneno sasa. Haya ndo maneno. Leo kweli umejipata.
Mwite mhudumu.
Dada. Dada.
Sijali. Sijali. Mwanaeli, mamako yuko wapi?
Mi hata hajaniaga wala sijui alipoenda. Alafu muda sana hayupo.
Yamenizidi matukio, misamaki maji mchikavu siwezi, kila liposema ndio nikaongeza mbwembwe, ni ufundi wa mapenzi, sema furaha kuniona niko sawa sawa, dilopewa mimi kwa wenzangu ukaigawa.
Mwite. Wewe sikia. Msikilize huyu mrembo.
Dada, niletee vinywaji kama unavyonileteaga.
Kama kawaida yako.
Yes.
Imeisha.
Sasa sikia. Afu leta na nyingine kama hii.
Haya sawa.
Umesikia? Mletee chochote anachokitaka. Nipo hapa. Mtu mwenye hela zake. Sasa wewe cha usiku. Mimi na hela. Unasikia? Mimi na hela. Sio kwamba unasema sijui nini. Umeona? Umeona? Ah. Hapo
Hayo ndo mambo.
muongeze hiyo.
Kwanza.
Hiyo muongeze. Ah, acha. Hiyo muongeze.
Ataniongezea, naanza na hii kwanza, naanza na hii kwanza.
Muongeze. Unaanza na hiyo? Okay. Sawa. Sasa hapa kunywa, kula, kutoka hapa tukaenjoy. Sawa. Kula, kunywa, kuzaga mwana.
Mtoto kautaki.
Mafuraha kuniona niko sawa, zawadi lopewa mimi kwa wenzangu ukaigawa.
Haya, unatoka wapi saa hizi?
Ah, ujacha dogo tu mniacha na maumivu mpaka ndani, ujacha tobo tu mefanya mpaka wakuliziba simoni. Aya mapenzi du hadi malaika mnaroza kishetwani, unanipa sumu minilokupa sukali ulambe koni. Ah, minilidhani miadamu weawa utakuwa wa ubani, na kumbe ulinifanya kichwa cha kahawa kitaji burudani. Lijitahidi kukupata changu changama, nikutunze maidani, na kumbe mwenzangu konje unagawa kwa kina fulani. Sawa, nimekubali, sawa, nitakuita shemeji. Sawa, nimekubali, sawa, nitakuita shemeji.